Jude, Peter, Paul, oya. Una don reunite, abi? Oya. Send my money, sharp. Sharp. Na me start am o, remember o. Send am sharply.
Hajafika hata masaa 24, msanii Davido amekwisha kuingiza zaidi ya pesa za Kitanzania milioni 780 kwa kuchangiwa kupitia challenge ambayo ameanzisha siku ya jana ya kutumiwa pesa na watu mbalimbali hapa Afrika, hasa watu maarufu, wasanii ambao amekwisha kushirikiana nao kwenye kazi, wasanii ambao anao karibu nao mkubwa, lakini pia watu mbalimbali ambao ni maarufu kupitia muziki na nje ya muziki hapa Afrika. Msanii huyu siku ya jana kupitia Insta story aliendesha challenge hii ya kutaka atumie fedha kama sehemu ya birthday wish ambayo itafanyika Novemba 21. Novemba 21 ndo kumbukizi ya kuzaliwa kwake. So alikuwa akiwataja mastaa mbalimbali kutokea Nigeria, lakini pia hata hapa Tanzania alimtaja Diamond Platnumz, South Africa, Senegal na sehemu mbalimbali. Alikuwa akiwataja wasanii na watu wengine tu ambao anafahamiana nao, na kisha kupitia hapo hapo kwenye Insta story akawa na share screenshot za miamala, yani transactions ambazo alikuwa akitumiwa na mastaa mbalimbali hapa hapa Afrika, walikuwa wakireact kwa kumtumia fedha. So mpaka sasa kama nilivyokuambia, hajatimia masaa 24 tangu aanze kuiendesha challenge hii, lakini amekwisha kuingiza fedha naira milioni 140 kama transaction ya mwisho kuishare kupitia Insta story, na hii ni sawa na pesa za Kitanzania milioni 780. Kwa sasa story kubwa ambayo inazungumziwa upande wa burudani hapa Afrika ni muunganiko wa mapacha wawili kwenye muziki kutokea nchini Nigeria, Peter Okoye pamoja na Rudeboy ama Paul Okoye, wanaounda kundi la P Square ambao ni muda mrefu sana walikuwa kwenye sintofahamu juu ya bifu ambalo hakuna mtu ambaye alifahamu kiundani ni nini ambacho kilipelekea wawili hao kutokuwa sawa kwa muda mrefu sana. Sasa kwa sasa wamerudi na leo Novemba 18 ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa wawili hawa Peter pamoja na Paul ama P Square, na wametimiza miaka 40 kila mmoja. Walizaliwa Novemba 18 mwaka 1981. Sasa kila mmoja kwenye ukurasa wake wa Instagram, ukurasa wa Instagram wa Peter aliweka picha hii ikimuonesha akiwa yeye pamoja na pacha wake Rudeboy, lakini pia vivyo hivyo Rudeboy akaposti picha hiyo hiyo na kusema kwamba happy birthday to us. Sasa mashabiki reaction imekuwa ni kubwa sana kutokana na muunganiko huu. Watu walikuwa wamemiss sound ya muziki ya wawili hawa, lakini ukiachana hilo tu, licha kwamba hata kama wangetamani kutokuona wakifanya kazi tena kwa pamoja, lakini walikuwa wanatamani sana kuwaona wakirudiana, ni kuwa kwenye usawa tu, kuwa fresh kuliko kuwa na beef, na kama ujuavyo hawa ni mapacha. Sasa watu wengi sana hapa kwenye comments wameweza kuwa wish kwenye siku hii muhimu ya kumbukiza kuzaliwa kwao. Na iishie hapo, kuna challenge sasa nao pia wameamua kuifanya wakitaka kumshinda Davido kupitia challenge ambayo alifanya siku ya jana, kutaka watu wamtumie fedha na kisha wakawa wanafanya hivyo. Sasa na wao pia wameamua kufanya hii challenge. Kwenye ukurasa wa Instagram wa Rudeboy ameweka picha hii ikimuonyesha akiwa yeye pamoja na pacha wake Peter, na kisha wakameweka account number ya benki kwamba watu licha kwamba wanatoa wishes kwenye siku hii muhimu ya kuzaliwa kwao, wametimiza miaka 40 kila mmoja, wanataka na wao kuendesha hii challenge ya kutumia fedha na mashabiki na watu mbalimbali kama sehemu ya kushow love kwenye kumbukizi hii ya kuzaliwa kwao. Na mara baada ya kushare hii posti akaandika, nikianza na Obi Cubana. Kama unavyofahamu, Obi Cubana ni mtu ambaye amekuwa na ukaribu mkubwa sana na mastaa muziki kutokea nchini Nigeria, na huyu jamaa ni maarufu na ana mkwanja mrefu sana. Sasa Rudeboy amesema kwamba tunaanza na Obi Cubana, akimaanisha kwamba atume pesa, na Jude huyu ni kaka yao, afu akamjumuisha pia na Davido, na kisha akaendelea kwa kusema tunataka tumuoneshe Davido kwamba sisi watu wawili, yani mapacha, tuna nguvu kuliko mtu mmoja, akimaanisha yeye Davido kupitia challenge ambayo aliendesha siku ya jana na kuwa na reaction positive sana kwa mastaa mbalimbali kumtumia pesa. Sasa wanataka kuivunja rekodi ya star huyo Davido kupitia challenge hii ya kutumiwa pesa, na sasa tunachosubiria ni kuona tu reactions za mastaa mbalimbali pamoja na mashabiki ambao wanavutiwa sana na kundi hili la P Square, Peter pamoja na Rudeboy kwa kutumiwa fedha. Kama nilivyokuambia, transaction ya mwisho Davido kuionyesha kupitia Insta story ilikuwa ni naira milioni 140 sana pesa za Kitanzania milioni 780. Na sasa hivi tunasubiria, je, Peter pamoja na Paul ama P Square wanaweza kuivunja rekodi hii Get Well for some Magic? Chochote kitu ambacho kitatokea kwa wawili hawa, mimi nitakupatia taarifa hapa hapa. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.